Ule mvuto kidogo unafanyaje? Yaani lazima wewe umesomea injinia, jipambanie, jipambanie uwe injinia. Wewe umesomea ualimu, jipambanie uwe mwalimu mkuu. Wewe umesomea zimamoto, jipambanie uwe zimamoto, kazime. Lazima kila mtu asimame kwenye sekta yake kwa manufaa ya Tanzania. Kwa hiyo lazima tu tunawaambia watu, lazima tu tunasema na watu. Muda mwingine unakuta vijana wapo tu kwenye mitandao huko, nauliza nini? Ah, tunamwangalia Bwana Maria Sarungi. Lakini Asolin aliozaliwa Maria Sarungi na Asolin aliozaliwa wewe ni vitu tofauti. Mwenzako umekulia kwenye wali kuku, wewe mwenzangu lamie zunguka nyuma ya choo kakate matembele, na unajua matembele ya choo ya nyuma yalivyokuwa matamu. Kwa hiyo tunabaki, lazima tuangalie tunataka nini, lazima tukubaliane na tusibeze sana kwenye matokeo ya kisiasa, yatatupeleka pabaya. Tubeze kwenye matokeo ya kufanya kazi ili tupate taifa bora na si bora taifa. Mi nadhani hivyo, nadhani sana hivyo. Hilo tunao uwezo wa kusogea. Narudia hapo, tunao uwezo wa kusogea kama tutakubaliana. Tunao uwezo wa kusogea kama tutatoa hofu. Tunao uwezo wa kusogea kama tutaamua kufanya kazi. Tunao uwezo wa kusogea kama tutamwambia shetani, ajira yetu sio majungu, ajira yetu sio kugombanisha watu, ajira yetu sio kuloga watu, ajira yetu sio kuumiza watu, sio kupiga shoti watu. Ajira yetu ni kuwa wamoja. Hapo ndo tunaweza tukasogea, kwa sababu sasa hivi unaweza ukasoma lakini mshahara wa usomi wako au mwajiriwa. Sasa hivi tuko katika dunia ambayo muongo ana mshahara mkubwa kuliko msomi. Yaani ukiwa muongo tu na ukikubalika, basi maisha yako yanaenda. Sasa haiwezekani, haiwezekani. Yaani sasa hivi kazi ya muongo, muongo anaendesha gari zuri, muongo analala nyumba nzuri, huwezi amini, na ukiuliza hata kazi yake uelewe. Kwa hiyo tuko katika taifa ambalo uongo una thamani, watu wanaupokea.